Mpenzi subscriber, natumai mahali popote ulipo siku ya leo imekupata fresh. Niambie mahali popote ulipo. Mimi Rome niko fresh, joto ndio imezidi sana, lakini twashukuru Mwenyezi Mungu. Mpenzi subscriber, wajua kama vile mimi nilivyokuambia ama vile mimi ninawaeleza, Mrusi si nchi ya kawaida, ama Urusi si nchi ya kawaida, ama Mrusi si mtu wa kawaida, ama nchi kama hizi zenye nyingine. Ndiyo ni binadamu, lakini Mrusi maisha yake yote tangu jadi na jadi amekuwa ni mtu wa vita, lakini si mtu wa vita sana, bali amekuwa ni mtu ambaye ana kipaumbele. Huwezi ama hawezi kukaa chini huku akiona usalama wake ama maslahi yake ikiwa katika shida kubwa. Mrusi atahakikisha hata ikiwa utampiga, ikiwa utamkomoa, ukiwa utamgonga, ukiwa utamchapa, ukiwa utamkomoa, Mrusi atajitetea kufa kupona. Umenipata hapo mpenzi subscriber? Licha ya wa Ukraine kupewa silaha nzito, silaha kali na nchi za magharibi, nchi ambayo kwamba idadi yake ni nchi 42, zaidi ya 42 zinamuunga mkono Ukraine katika hizo vita ambao kwamba zinaendelea kati ya Urusi na Ukraine. Nchi za magharibi imempa Ukraine silaha, imempa Ukraine uwezo, imesimama na Ukraine kwa hali na mali na mikakati na mipangilio na vita na silaha na kila kitu. Hii vita vya Ukraine na Urusi si vita vya kawaida. Hii ni vita vya kufa kupona, hadi mshindi apatikane, hadi mtu asimame ya kwamba nimesalim amri, ama mtu amesema hapa nimeshinda. Mrusi, hakuna shughuli ambayo kwamba inaendelea kwa hiyo nchi, bali ni shughuli ya kutengeza silaha, kuendeleza kuipiga Ukraine, kumkomoa Ukraine. Umenipata? Hivi sasa karibu eneo 45 ya Ukraine, maeneo ya Ukraine, maeneo ambayo kwamba iko na rutuba, ambayo ina madini, ambayo ina mali, ambayo ina manufaa, maeneo ambayo ni mazuri, ardhi ambayo kwamba ni nzuri, safi, ardhi ambayo ina mali, imetwaliwa, imechukuliwa, imenyakuliwa, imekombolewa na Urusi. Hiyo sehemu yote ya Ukraine iko katika himaya ya Mrusi. Licha ya Mrusi kupigwa na nchi karibu 43, Mrusi amesema vita hivyo iendelee mbele, liwalo na iliwe.
Hakuna kurudi nyuma, kufa kupona. Lazima tuendelee mbele, vita iendelee mbele. Marekani kupitia Donald Trump amesema kwamba hizo vita lazima iendelee, lazima atampatia silaha, lazima atamimina silaha kwa hali na mali kumsaidia Mrusi kuendeleza vita zake ama kujitetea dhidi ya mashambulizi ya Mrusi. Tayari hizo silaha zimeshafika Ukraine, zingine bado ziko, inasemekana nchi ya Uholanzi na nchi za magharibi, nchi ya Ulaya, muungano ama jumuiya ya madola ya Ulaya pia zimefanya nini? Zimepeleka silaha kule Ukraine. Mpenzi subscriber, mpenzi subscriber, hii ni kufa kupona. Zelensky amesema na ametangaza ya kwamba wanajeshi wake wote, hakuna yule ambaye kwamba atarudi nyumbani, hakuna yule ambaye kwamba ataenda kuona wazazi wake, hakuna yule ambaye kwamba ataenda kuona familia yake. Hiyo vita lazima waendeleze mpaka mwisho, aidha ni washinde ama wauawe wakitetea nchi yao ya Ukraine. Umenipata? Haya matamshi aliyazungumza jana. Donald Trump alimuuliza Zelensky, lini utakomoa miji mikuu ya St. Petersburg na Moscow, miji mikuu ya Urusi? Donald Trump alimuuliza Zelensky. Zelensky akasema, bana, mimi sasa nitawezaje na mimi sina lolote bana, sina silaha ya kufika kule. Donald akamwambia, hiyo ndo nataka nitakumwagia silaha, endeleza vita bana. Mrusi aliposikia hivi aliingiwa na wazimu. Mpenzi subscriber, leo Mrusi alirusha ndege aina ya drones, silaha aina ya drones, ndege aina ya drones zaidi ya 300 kule Ukraine. Alirusha vile vile makombora 80 ya ballistic na aina fulani zile makombora kali kali kule usiku mzima, jana usiku mzima hadi leo Ukraine ilikuwa ikiteketea, walikuwa wakikomolewa, walikuwa wakitwangwa, walikuwa wakichapwa, ilikuwa si mchezo, kulikuwa kumenuka ajabu. Mpenzi subscriber, mambo si mchezo. Drones 300, zaidi ya 300 na makombora ya ballistic na makombora zaidi ya 80. Unajua kombora, unajua maana kombora wewe? Putin amesema mambo yatembee, mambo yatembee, mambo yachemke, twende kazi, twende kazi. Nakwambia mambo yananuka upande ule, si mchezo. Tukae tu tukingojea tujue kwamba je, vita itaisha lini? Mrusi amesema, amewaambia nchi za magharibi ikipitia NATO ya kwamba wajitahadhari, tumevumilia kutosha na nyinyi mwatuchokora. Tutakuja kuwachapa. Tutakuja kuwachapa.
Hivi karibuni, mujitahadhar. Leo nchi ya Uholanzi imeweka wanajeshi wake katika hali ya tahadhari, wana anga, jeshi la anga, ndege zake, kwa sababu imesemekana ya kwamba mpaka ya Ukraine na Holanzi Mrusi ametandika kule, kumenuka, amechapa kule, amegota kule, amepiga kule, kwa sababu inasemekana ya kwamba nchi za magharibi na Marekani inatumia nchi ya Uholanzi kuingiza silaha Ukraine. Sasa in English tunasema Russia ina concentrate katika hiyo sehemu ya mpakani kati ya Ukraine na Uholanzi. Umenuka ajabu upande ule. Penzi msubscribe, bwaga comment. Mimi ni The One Man Army TV. Nitarudi baadaye.